Waziri wa masuala ya kigeni wa China anasema kwamba China na India zinapaswa kuwa washirika na sio wapinzani, ikizingatiwa kwamba ni wanachama wa BRICS. Anasema Wang Yi. India na Uchina zinapaswa kuonana kama washirika badala ya wapinzani au vitisho. Waziri huyo wa mambo ya nje wa China Wang Yi alisema siku ya Jumatatu alipowasili kwa ziara ya siku mbili huko New Delhi. Yi alikutana na waziri wa mambo ya kigeni wa India Jaishankar. Mkutano wa pili kama huo kati ya pande hizo mbili ulifanyika tangu mwaka 2020 wakati mapigano mabaya katika bonde la Galwan huko Ladakh, eneo la mpaka la Himalaya linalozozaniwa, lilisababisha kuvunjika kabisa kwa uhusiano kati ya nchi hizo mbili ambazo ni wanachama wa BRICS. Moja kati ya mambo ambayo BRICS imeeleza ni kuwa na uhusiano wa nchi zote, kwamba ikiwa kuna mataifa ambayo hayana uhusiano wa karibu yanapaswa kumaliza tofauti zao. Na wakati huu Wang Yi anaelekea nchini India kwa ajili ya kufanya mazungumzo na wenzake wa India, na wakati huu anasema sasa ni wakati wa kuwa na uhusiano mzuri badala ya kukwaruzana kila wakati. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa India Wang Yi anasema mahusiano sasa yapo kwenye mwenendo mzuri kuelekea ushirikiano, na ameyasema hayo kabla ya mkutano na waziri mkuu wa India Narendra Modi, ambao mkutano huo utafanyika siku ya leo Jumanne. Jaishankar kwa upande wake amesema kuwa India na Uchina walikuwa wakitafuta kusonga mbele kutoka kwa kipindi kigumu katika uhusiano wetu, anasema Jaishankar. Washirika hao wawili walifanya majadiliano juu ya masuala mbalimbali ya nchi, kutoka kwa biashara hadi mahujaji na ugawanaji wa data wa mito. Yi pia amepangwa kukutana na mshauri wa usalama wa kitaifa wa India Ajit Doval kwa mazungumzo yanayoendelea juu ya kusuluhisha mzozo wa mipaka kati ya nchi hizo mbili. Ziara hiyo inaonekana kama ishara ya hivi punde ya kudorora kwa uhusiano kati ya majirani hao wenye silaha za nyuklia. India na Uchina zilikubaliana juu ya mipango ya doria ili kupunguza mvutano kwenye mpaka wa Himalaya unaozozaniwa mnamo Oktoba mwaka uliopita. Ikumbukwe pia kwamba India pamoja na Uchina ambao ni wanachama wa BRICS wanapaswa kujiingiza katika masuala ya kibiashara, na ikumbukwe ndio ambao wametengeneza mazingira kwa Urusi katika kuhakikisha inakuza uchumi wake katika kipindi chote cha vita kwa kununua mafuta pamoja na gesi. Tangu wakati huo, pande hizo mbili zimechukua hatua mbalimbali za kurekebisha uhusiano, ikiwa ni pamoja na China kuruhusu mahujaji wa India kutembelea maeneo muhimu katika eneo linalojiendesha la Tibet mnamo mwaka huu. India pia imeanza upya huduma za visa kwa watalii wa China na kukubali kuanza tena mazungumzo ya kufungua biashara ya mpakani kupitia pasi zilizoteuliwa. Pia kuna ripoti kwamba safari za ndege za moja kwa moja kati ya nchi hizo mbili zitaanza tena mwaka huu. India na China zinajitahidi kuweka upya uhusiano, lakini kwa tahadhari. India na China zimekubali kupunguza mvutano wa mpaka na mikutano ya Yi inatarajiwa kuweka msingi wa ziara ya kwanza ya Modi nchini China katika miaka 7 baadaye mwezi huu. Hudhuria mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai SCO, kambi ya usalama ya kikanda na mikutano mingine pia. Ripoti zinaonyesha Modi anaweza pia kufanya mazungumzo ya nchi mbili na rais wa China Xi Jinping, lakini hakuna upande wowote ambao tayari umethibitisha juu ya hili. Maelewano kati ya nchi hizo mbili yanakuja katikati ya hali ya kuzorota kwa uhusiano kati ya India na Marekani. Mapema mwezi huu, rais wa Marekani Donald Trump aliweka adhabu ya ziada ya asilimia 25 kwa bidhaa za India kwa kununua mafuta na silaha kutoka Urusi na kuchukua ushuru wa jumla hadi asilimia 50 juu zaidi barani Asia. Siku ya Jumatatu, mshauri wa biashara wa White House Peter Navarro aliandika maoni katika gazeti la Financial Times ambapo alishutumu India kwa kushikamana na Urusi na Uchina. India inafanya kazi kama kituo cha kimataifa cha kusafisha mafuta ya Urusi, ikibadilisha ghafi iliyowekewa vikwazo kuwa mauzo ya nje ya bei ya juu, huku ikiipa Moscow dola inayohitaji. Navarro aliandika, ikiwa India inataka kutibiwa kama mshirika wa kimkakati wa Marekani, inahitaji kuanza tena upya. Katika hotuba yake baada ya kukutana na Yi siku ya Jumatatu, Jaishankar alisema mazungumzo yatajumuisha maendeleo ya ulimwengu. Tunatafuta mpangilio wa ulimwengu wa haki, usawa na wa pande nyingi, pamoja na Asia yenye sehemu nyingi, Jaishankar alisema. Mageuzi ya mfumo wa pande nyingi pia ni wito wa siku katika mazingira ya sasa. Ni wazi kuna umuhimu wa kudumisha na kuimarisha utulivu katika uchumi wa dunia pia, aliongeza. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia nasi tutakuwa tukikujuza ni nini kinajiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News.
Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.